Uwekezaji wetu mkubwa mnafahamu, nimetaja vile viwanja ambavyo tumejenga ukiwa wa Benjamin Mkapa na viwanja vingine. Lakini kupitia mfuko wa maendeleo ya michezo ambao nimeutaja na ambao sasa unaridhiwa na serikali na umeshaanza kutengewa fedha, tunategemea kushikamana na wadau wa michezo ambao nimewataja, kuna chama, kuna serikali za mitaa, kuna watu binafsi, kuhakikisha miundombinu inapatikana. Lakini serikali sisi mmeona tumeanza kwa kuanzia, tumetenga fedha kwa ajili ya timu zetu za taifa, lakini viwanja vyetu mmefahamu, nimevitaja hata vile ambavyo tunategemea kujenga vya Geita, vya Dodoma ambavyo nimeeleza hapa, lakini pia cha Dar es Salaam ambacho nimekitaja. Mwelekeo wetu pia ni kuhakikisha tunapata viwanja vikubwa ambavyo vitatusaidia kama tuna mechi za kimataifa basi tuweze kuwa host, na mwisho wa siku na sisi tusiwe mbali kimichezo. Kwa hiyo ukarabati umefanyika maeneo mengi, serikali inashirikiana kwa ngazi zote na wadau mbalimbali, lakini TFF pia wamekuwa wakitoa mchango mkubwa katika ukarabati viwanja na tunaendelea. Na mnafahamu pia tume exempt kodi kwa upande wa nyasi bandia. Kwa hiyo ni mchango pia wa serikali. Tutakapokuwa tunaweka kwenye viwanja vyetu hivyo, manake serikali pia ina mkono wake, na mwongozo nafikiri utakuwa umetolewa soon ili kuhakikisha kwamba nani anaweza akapata hizi nyasi na zitumike wapi. Mfumo wa kuingia uwanjani una matatizo. Hata mechi ya juzi ilivyochezwa, ndugu yangu, tulipata malalamiko mengi. Mimi naomba ili tulipokee na tulifanyie kazi. Tuliona watu wengi walibaki pale nje. Tusiposema ugonjwa tutakuwa tunajidanganya. Huo mfumo lazima tukae tuuangalie, na tumewasiliana kwa level ya wizara kwamba unakwama wapi. Lakini nitoe rai pia kwa Watanzania, tunapokuwa na mechi twendeni tuwahi uwanjani mapema. Tatizo tunafika pale tunarundikana mlangoni, hizo kadi sometimes zinafeli pia. Kwa hiyo watu wana tabia ya kutokuwahi kwenye event mapema. Ninafahamu kuna changamoto kwenye uwanja wetu wa taifa kwamba unaweza ukaingia mle ndani usipate bites au maji au chakula, ukiwahi pia itakuwaje? Hayo kwa level ya wizara tunafahamu na tumeyapokea kupitia mechi mbalimbali na tunafanyia kazi. Lakini mfumo kweli ulifikia hatua ulistuck na baadhi ya watu walibaki nje. Tunalipokea kama wizara, tutaliboresha. Simba na Yanga wamekuwa determinant wa soka la taifa. Nadhani mwelekeo umeshauona, tumeanzisha Taifa Cup. Watanzania wengi kupitia mechi ya juzi wametupa maoni mengi sana kwamba kwani lazima timu ya taifa tokane na vilabu? Udahili wa timu zetu, wachezaji wetu upoje? Na humo humo na ninyi mnawazungumzia swala la rushwa. Haya yote tunaibeba kwa pamoja ili tuweze kuona kwamba tunatokaje hapo tulikokwama. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu jana mmemsikia akasema tusikate tamaa, kuvunjika kwa kitu gani? Sio nini? Yes, still tunawaombea hata kama dalili sio nzuri, we hope wanaweza wakafanya vizuri, ila kwa upande wetu haya tunayaona, maana mmetuimbia nyimbo nyingi, mnasema nani kazeeka, nani kazeeka, na sisi tunayapokea. Lakini kupitia Taifa Cup tunaamini huko chini, lakini pia TFF na association zile za kimichezo watafika ngazi za chini kuweza kuona kwamba vipaji hivi vinaibuliwa huko na vinaweza kuingizwa, vinakuwa enrolled katika timu zetu za taifa. Tumeanza vizuri na tuna imani chini ya Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan tutafika huko, kwa sababu haya yote yameanza, yote mnaona kipindi chake na ametupa msukumo mkubwa sana. Kwa hiyo tuwe na imani kwamba haya yatapita, ni changamoto. Panapokuwa na changamoto lazima kuna way forward. BMT na wizara yetu tumekuwa tukipendelea mpira wa miguu tu, lakini wengine wakitaka kwenda kutoka nje ya nchi basi ni tabu. Hapana, tumejitahidi kwa support wote ambao wanaenda nje ya nchi. Ni malalamiko tu pale utakuta umoja chama cha mchezo huo kunakuwa na vitu tumegawana, labda serikali tunawalipia ticket, sisi tunatimiza upande wetu. Wale viongozi wa chama fulani wanatuambia tuko vizuri, pesa za kuwa sustain wale wachezaji wanapokuwa nje ya nchi, posho zao na kila kitu tunacho. Wakifika nje ya nchi wanatuambia tumekwama kabisa na hata tumeshindwa kulipia sio viingilio. Kwa ndugu zangu, tumepanga chini ya wizara yetu, chini ya Mheshimiwa waziri wetu Mheshimiwa Innocent Bashungwa, tumejipanga kukutana na nafikiri baada ya bunge kwisha sasa tunakwenda kukutana ndani ya wiki ijayo, tunakutana na hivyo vyama. Tuambizane kwamba roli yenu ni wapi, sisi ni wapi, serikali ni wapi. Hizo separations za majukumu, kuna vyama havifanyi kazi hizo. Mwisho wa siku wakisafiri nje ya nchi, sasa ndo tunaletewa mzigo, tunaubeba wote mzima mzima wakati mambo yashaharibika. Kwa ndugu zangu, hatubagui, na sisi tuna michezo 6 ya kipaumbele katika wizara yetu kupitia mpango wetu mkakati wa maendeleo ya michezo wa miaka 10 ambao tunaona siku za karibuni Tutauleta kwenu na mtauona. Kuna michezo ile inafanya vizuri, tunakwenda kuisupport, ile ambayo kidogo haifanyi vizuri tunaendelea kuwatia moyo kupitia mikakati ya michezo. Kwa hiyo hatupendelei, ni kwamba tu mchezo una washabiki wengi sana, unakuwa na kelele nyingi sana, inaonekana washabiki ni wengi sana, lakini kuna michezo inafanya vizuri pia tuna support. Isipokuwa tu majukumu hayo, mgao wa majukumu tunafanyia kazi kwa pamoja. Wanaolegalega tutawaambia ili wasiwe